Yaani mnanyamaza mpaka sasa hivi mtu amekatwa kichwa, mwanafunzi mwenzenu, mnanyamaza kimya, na kati mlipaswa kureact. Mnasoma nini nyie shule? Hivi nyie mko sawa kweli? Mlipaswa kureact sasa hivi siku ile ile, mpaka sasa hivi mmekaa kimya. Nyie watu wa hovyo sana nyie. Elimu gani mnazosoma hizo? Mnasoma lakini bado hamna uhakika baadaye kuja kupata kazi. Mnakaa kimya. Nyie ni watu wa hovyo sana. Yaani nyie mko kama manyumbu. Niwaambie ukweli, mko kama manyumbu. Hamwezi paza sauti kwa ajili ya wenzenu. Mnajua nani anafuata? Eh? Mnajua nani anafuata, mnakaa kimya mpaka sasa hivi baada ya kupaza sauti. Ilipaswa yani nyie sasa hivi tu mngekuwa barabarani mnaandamana kwa ajili ya mwenzenu. Au nyie mtu kukatwa kichwa ni kitu cha kawaida kwenu? Kwani nyie ni watu wa namna gani? Kwani tuko na vijana wa namna gani? Tuko na wanafunzi wa vyuo wa namna gani? Eh? Mnakera sana, niwaambieni ukweli. Kwa mnataka kunyamaza, mnataka kutuambia kwamba mmeridhika na hayo mauaji. Au hamjasikia watu wakitekwa? Au hamjasikia wanafunzi wenzenu wakifanya mambo ya mabaya? Bado kwani nyie ni watu wa namna gani nyie? Alafu mnalalamika kila wakati, mnalalamika sijui mambo sijui. Nyie wanafunzi wa hovyo sana nyie, niwaambie ukweli. Wanafunzi wote wa Tanzania, haijalishi mko wapi. Mlipaswa mpaka sasa hivi mreact, mtoke, mreact. Hata kwenye social media, kwenye social network mngeposti. Lakini mmekaa kimya mpaka sasa hivi, that means nyie mmeridhika na mauaji haya. Pumbavu sana.